Na imetokea katika maeneo kwa kugawana kura, sisi wapinzani wawili akapata nafasi mgombea wa CCM kama ilivyotokea Segerea kwa Mtatiro. Kura tuzo azopata Mtatiro na mtu wa CHADEMA ni kidogo, ni nyingi zaidi kuliko kura azopata mgombea wa CCM akachukua jimbo.
Labda kweli mlikuwa mna nguvu kwenye maeneo, kama mnakubaliana alafu mwisho wa siku.
Ni usaliti tu wa kufanya, kwa sababu huwezi kuwa mmekubaliana hapo sie kwa wajumbe wenzetu wakaika wagombea nchi nzima.
Sasa kwa nini
Na maeneo ambayo tulikuwa na nguvu tuliyojenga chama, hata huko walikoleta walishindwa.
Hayo malalamiko yanakujaje? Kwa sababu NCCR hawalalamiki, NLD hawalalamiki, malalamiko haya yapo upande wa CUF. Subiri, subiri, na kwani nyinyi mnasema tu kwamba tulionewa. Mheshimiwa Katibu, mnaongoza halmashauri tano, haya malalamiko yanatoka wapi?
Hapana, yanatoka kwa kuvunja utaratibu. Ndugu yangu mtangazaji, ikiwa tumekubaliana safari hii tunakwenda, wewe ingia, mimi nikiingia kwenye gari hii wewe usiingie, manake usiingie tu. Ukiingia manake umevunja utaratibu. Hata kama mimi nitashinda katika safari yangu ninayokwenda, lakini kwa nini wewe uvunje utaratibu na tumekubaliana?
Labda naona unazembea, huna juhudi unazozifanya na naona naelekea kupoteza.
Unaelekea kupoteza. Sasa wewe ulipokuja katika ambao una juhudi umeshinda. Sina wewe umeshindwa vile vile tu.